Katika kitu ambacho kimekuwa ni competition kubwa sana katika ulimwengu wa burudani, basically Bongo Flava, ni namna ambavyo wasanii wamekuwa wakipambana kila uchao, kila mmoja kujitengenezea fan base yake, utawala wake, heshima yake na wafuasi wake vile vile. Katika kipindi hiki pia ndo kipindi hicho hicho ambacho watu hao tuseme nguli hao watatu wasanii wamekuwa wakipokezana sana vijiti, lakini wamekuwa ni wasanii ambao wamekuwa na nguvu sana. Ukitaja top 5 nadhani utakuwa unajua yale majina: Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, Alikiba, Marioo na wengine kibao watakuwepo hapo. Lakini hii haipingiki kwamba kila siku, kila mara takwimu za muziki wetu basically Bongo Flava huwa zinabadilika katika mitandao tofauti tofauti. Leo nimekuandalia nani ni mkali na imekuwa hivyo kwa muda gani katika mtandao wa YouTube. Hawa ndio wasanii kwa Tanzania ambao wanaongoza zaidi kuwa na wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa YouTube Afrika Mashariki, na si Tanzania peke yake, yani Afrika Mashariki, watu wote ambao wana wafuasi wengi YouTube wanatokea Tanzania. Utakuja kugundua ni kwa kiasi gani mziki wa Bongo Flava umekuwa mkubwa sana sana sana. Sasa ambaye alisalia ni mwanamuziki Harmonize ambaye anakuja kuungana tena na wasanii wenzake wawili kutoka Tanzania, Diamond Platnumz, Rayvanny, kuwa na subscribers wengi zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki mara baada ya kufikisha jumla ya watazamaji zaidi ya I mean, ya wafuasi zaidi ya milioni 4 katika mtandao wake. Sasa ile kelele ya kila uchao ina maana imeshavuka, si kwa Tanzania tena, si kwa Tanzania peke yake, bali ni Afrika Mashariki. Hii inaweza ikawa ni habari njema kwa Konde Gang, lakini pia kwa wafuasi wa Harmonize ambao wamekuwa wakimfuatilia mpaka sasa, kwa sababu inaenda kuongezea heshima zaidi. Anayeongoza kwa ukanda wa Afrika Mashariki bado ni bwana Nasib Diamond Platnumz ambaye ana jumla ya wafuasi milioni 7.81 na unafahamika kabisa huyu ndiye mwenye wafuasi wengi zaidi ukanda wa Afrika, ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Wa pili ni Rayvanny ambaye ana jumla ya wafuasi milioni 4.51, wakati Harmonize ndo amekamilisha milioni 4 katika ukurasa wa YouTube. Kwa lugha nyepesi, hawa ndio wasanii wanaoongoza kwa kuwa na subscribers wengi zaidi ukanda wa Afrika Mashariki, yani kwa wasanii wenye subscribers, wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa YouTube. Diamond Platnumz ana subscribers milioni 7.81, wakati Rayvanny ana subscribers milioni 4.51 na Harmonize ndo amekuja kuingia kwenye hii top 3 akiwa na wafuasi milioni 4 kamili katika mtandao huo. So hii ni moja kati ya habari njema na Bongo Flava inaonyesha ni kwa kiasi gani inaendelea kukua. Kwa mpaka sasa ukanda wa Afrika Mashariki, Bongo Flava ndiyo inayoongoza kuwa na wafuasi wengi zaidi. Kipi unataka kumwambia Harmonize? Kipi unataka kumweleza Harmonize? Lakini hii pia haimweki mbali sana mtu kama Ali Saleh Kiba ambaye naye amekuwepo kwenye charts hizi muda mrefu. Kila ukigusa Tanzania, Ali Kiba huwezi kumwacha. Ni moja kati ya wasanii ambao pia wapo katika ile tunasema keki ya moto kabisa ndani ya Bongo Flava na ukanda mzima wa Afrika Mashariki, na saizi yupo Kenya. Alikiba akiendelea na tour yake ambayo anakamilisha ama anatimiza, ni kama ni kusherehekea, ni siku kuu za kutimiza miaka yake kadhaa kama 20 hivi akiwa kwenye ulimwengu wa tasnia ya muziki. So hongera kwake, lakini hongera Harmonize kwa kuingia kwenye top 3 Afrika Mashariki kuwa na subscribers wengi zaidi kule YouTube. Maoni yako ni yapi ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.